Somo letu la kuhitimisha programu za leo lina kichwa kinachosema ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Unakumbuka tulisema na tukasoma kwamba nikiwa na Yesu Kristo nimuogope nani? Yupo wa kuogopa? La hasha. Nimuogope nani? Na tumeimba katika wimbo 133. Popote na Yesu, nikiwa na Yesu ninaweza kwenda popote. So long I have Jesus in my heart, naweza nikaenda mahali popote. Ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro wa Korinto, sorry. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 fungu la 17. Ukiwa na Yesu something is going to happen. Huwezi kubaki yule yule, haiwezekani. Ukiwa na Yesu huwezi kuwa yule wa zamani. Hapa anasema waraka wa pili wa Petro 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani huwezi kuwa ndani ya Kristo ukabaki kama ulivyokuwa zamani. Never, it will never happen. Ukiwa ndani ya Yesu atakufanyia muujiza wa kukubadilisha, unaye utakuwa kiumbe kipya. Yale mambo yote mabaya uliyokuwa unafanya zamani yanakuwa sasa yamepita, kwa sababu hutayafanya tena, kwa sababu ya Yesu aliye ndani yako anakuwezesha kuwa mshindi. Kwa hiyo tunapozungumzia ushindi katika Kristo, tuna maana ya kwamba wewe kijana peke yako, mimi peke yangu, kamwe siwezi kuishi maisha ya ushindi. Haiwezekani. Hata kama nimesoma, hata kama nina mali, hata kama nina vipawa mbalimbali, lakini peke yangu bila Kristo siwezi kuishi maisha ya ushindi. Dhambi itaniangusha tu. Kwa hiyo ili niweze kuishi maisha ya ushindi, lazima niwe connected na Yesu Kristo. Yesu awe ndani yangu, mimi ndani yake. Ni sayansi hali ya juu sana kuwa ndani ya Yesu, alafu Yesu anakuwa ndani yako. Nani anakuwa ndani ya mwingine? Ushawahi kujiuliza? Biblia inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tukikaa ndani ya Yesu, Yesu akikaa ndani yetu. Kwa lugha nyingine anazungumzia bond. Nikishika hivi mikono, maana yake zile gaps za mkono huu na za huu zimefit. Ndio kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yetu. Tunakuwa connected with Jesus. Unapoona taa zinawaka kwenye system ya jengo hili ni kwa sababu hizi taa zimekuwa connected. Kuna somewhere, kuna mains, kuna switch zake ambazo zimekuwa on, zimekuwa connected. Ndio maana zinawaka. Hali kadhalika katika maisha ya kiroho, maisha ya ushindi, mtu ambaye hawezi kuogopa ni yule ambaye yuko connected na Yesu Kristo. Connection na Yesu Kristo. Hapa nasema anakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unapoishi duniani ukiwa ndani ya Kristo, nataka nirudie tena, huwezi kubaki vile vile katika maisha yako ya zamani. Lazima muujiza fulani utatokea. Haleluya. Na mwenyewe utahisi kwamba mimi kwa kweli niko ndani ya Yesu, kwa sababu utashuhudia muujiza fulani. Ndio, atakutendea muujiza tu. Ndio. Umri wako utabaki vile vile. Kama ni miaka 21, 18 vile vile. Lakini unakuwa kiumbe kipya kwa sababu maisha ndiyo yanayobadilika. Umri haubadiliki. Hata kama ni mzee wa miaka 60, utabaki kuwa na 60, lakini maisha yako yatakuwa kama kiumbe kipya kwa sababu Yesu akiwa ndani anabadilisha maisha. Unabadilishwa kabisa kabisa, unakuwa mtu wa kiroho. Yale ya zamani uliyofanya zamani yanakuwa historia, wala hutayatamani tena kuyafanya. Hutayatamani, hutatamani pombe, hutatamani zinaa, hutatamani tena. Yesu anafisha ile tamaa mbaya. Yaani ukiona hivi hata huoni mapigo, huikimbilii dhambi, kwa sababu Yesu akiwa ndani ya kijana anafisha dhambi, haiwi na nguvu tena. Haleluya!
Hawi na nguvu tena. Sasa sikiliza, ukiwa ndani ya Yesu mambo ya zamani yanaachwa, mabaya yanaachwa. Na anayekuwezesha kuacha ni huyo Yesu uliyemweka ndani, ndiye anayekuwezesha, anakuempower kwa njia ya Roho Mtakatifu, kukuwezesha kuishi maisha matakatifu hapa hapa UDOM, mahali ambapo kuna dhambi nyingi, lakini anakuwezesha kuishi maisha matakatifu kwa sababu ya Yesu aliye ndani yako, ndiye anayekuwezesha, na Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Ndio. Kwa hiyo unaishi maisha ya ushindi, lakini kupitia kwa Yesu Kristo. Sikiliza haya mambo ya kale yanayosema kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo ya kale yamepita, ni yepi? Yako mambo mengi, mimi nitasema machache. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 fungu la 3 nitasema machache. Waraka wa kwanza wa Petro 4 fungu la 3 anaeleza, ukitaka kujua mambo ya kale ni yale mambo wanayotenda watu ambao hawamjui Yesu, hawamwamini Yesu, ndiyo mambo ya kale ambayo zamani pia ulikuwa unayatenda katika maisha yako, lakini kwa kuwa Yesu ameingia ndani, yale mambo wanayotenda watu wengine mabaya huwezi kuyatenda tena. Nayo ni mambo gani haya? Anasema kuenenda katika ufisadi, namba 1. Namba 2, tamaa. Namba 3, ulevi. Namba 4, karamu za ulafi. Namba 5, vileo. Namba 6, ibada ya sanamu. Haya ni mambo anayotenda usiomjua Yesu, ibada ya sanamu, kuabudu miungu. Inaweza kuwa hata msalaba, kama unapiga magoti kwenye msalaba na unabusu, ile ni sanamu, ni ibada ya sanamu, na Mungu haruhusu ibada ya sanamu. Au wamechongwa Bikira Maria, au wamechongwa Mtakatifu Petro, halafu unapiga magoti unasujudia, heshima yote, hata ukitoka unaheshimu, lakini kumbe ni mti wa mpingo umechongwa, halafu wewe unaabudu ibada iliyotakiwa kwenda kwa Mungu unaipeleka kwa ibada ya sanamu. Ukimpokea Yesu Kristo, ibada ya sanamu inakufa. Haleluya! Nabaki ibada ya Mungu wa mbinguni. Ukimpokea, ilinigharimu kuhesabu hasara. Yaani mambo yote niliyaona hasara. Hasara, mambo yote ya dunia. Nikiangalia disco wanalocheza, nikiangalia matamasha ya vijana wanayoyapenda, wanayokimbilia kuyacheza, nikiangalia zinaa, nikiangalia mambo yote yanayofanyika, yaani nilikubali kula hasara katika mambo yote hayo. Yaani kwa lugha nyingine sikuendelea tena, maana Yesu alinibadilisha. Halafu kila nikiona hapa wanacheza, hapa wanakunywa pombe, hapa wanafanya nini, kila nikiona, nikipita mjini nikiona usiku wanavyo humo kwenye maholi wanavyocheza, kila nikiangalia mimi ninayaona kama nini? Ninayaona kama nini? Ninayaona kama nini? Hamsemi eh? Ninayaona kama nini? Mavi. Jamani, mavi yana thamani? Yeah? Mavi hayana thamani. Sijawahi kuona mtu aliyejisaidia mahali. Hapa mna vichaka vingi, lakini sisemi mnajisaidia kwenye vichaka. Na toilet mnazo nyingi za kisasa. Kwa nini uende porini? For what? Wakati watu wa Mungu wamekujengea. Anyway, tuache hiyo. Lakini ngoja niwaambie, sijawahi kuona mtu ameenda kujisaidia mahali halafu anageuka anasema, hapa mahali ngoja nikae pazuri hapa. Hii harufu ngoja niendelee kuvuta. Mtu akijisaidia anatawadha, anakimbia haraka. Kwa sababu mavi hayana thamani. Hayana thamani. Na unajua mavi ni mavi tu, yawe ya Mhindi, yawe ya mzungu. Subutu. Yawe ni tajiri, yawe ni mwanasiasa, mavi yakishaitwa mavi hayana thamani. Kwa hivyo Paulo alipompokea Kristo, Kristo alibadilisha maisha yake, akiyaona mambo ya dunia yanavyofanywa na watu wa mataifa wasiomjua Mungu, aliyaona kama takataka, kama uchafu. Je, umefikia katika pointi hiyo wewe kijana, ya kuona anasa zote za dunia ni kama uchafu kwa sababu ya uzuri wa kumjua Yesu Kristo? Anafisha mambo ya dunia unayaona kama mavi kwa sababu ya uzuri wa kumjua Kristo. Ngoja niwaambie jamani, Unajua, kumjua Kristo na kutii mapenzi yake inalipa. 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 In fact, wataalamu wanasema hata lifespan. Kama tangu ukiwa kijana mdogo ulizoea mambo ya Mungu, kuheshimu mambo matakatifu, ukakuwa katika lifestyle ya Kikristo, ukawa mwangalifu katika kula na kunywa kulingana na Biblia na kuvaa kulingana na Biblia, ile lifestyle ya Biblia, watu wa namna hii hata lifespan yao ni kubwa, inalipa, ni kubwa. Unaweza ukashangaa kijana mwenzako ambaye ni college mate, after some times yeye alikuwa hapa tu, anajiachia tu, yuko careless, anakunywa mapombe, ana kila kitu, anaokotwa, mara anafanya nini, anatumia madawa ya kulevya. After some times mkiwa pamoja, utakuta mwenzako amezeeka zaidi, amekwisha. Unajua siku zitasema, usitambie ujanani. Hata huyu jamani tulisoma naye, watu wanasema hapana, mbona bado una nguvu? Huyu alikuwa na nguvu enzi zake bwana. Ila tu maisha yake aliyachezea katika dhambi. Kwa sababu dhambi inakuchakaza, pombe inakuchakaza, sigara inakuchakaza, zinaa itakuchakaza. Huwezi kutoboa vizuri. Ndio, lakini ukiwa ndani ya Yesu utatoboa vizuri. Haleluya. Lifespan yako itakuwa kubwa na itakuwa nzuri. Hapa anasema kwamba anasema nilipompokea Kristo akaniwezesha kuhesabu hasara mambo yote ya dunia niliyakuta hasara, nikaona kama takataka. Na muombe Mungu akusaidie leo ufikie katika hatua ya Paulo. Hapa hapa, anzia hapa hapa chuoni. Ndio, hapa chuoni kuna majitu mengi yanafanyika mabaya mengi, lakini muombe Yesu akusaidie afishe mambo ya dunia. Ukiona hivi uone kama takataka. Uzuri ambao unaweza kuona katika maisha yako ni Kristo aliye ndani yako. Haleluya! Kristo aliye ndani yako. Anasema niliyaona kama hasara. Sasa sikiliza. Sikiliza. Inawezekana kuwa na maisha mapya kabisa kama Kristo anaishi ndani yako. Inawezekana. Atabadilisha mwenendo wako, atabadilisha uhusiano wako, mambo yatabadilika kabisa. Narudia tena, huwezi kuwa na Yesu ukabaki yule yule. Ukiona mpaka leo bado ni yule yule, bado unatenda mapenzi ya watu wa dunia, watu wa mataifa, ujue bado Yesu hayumo ndani yako. Ujue bado lazima kiwemo, lazima, it's a must, changes will happen. Atafanya ukarabati ambao mwenyewe utashangaa. Mwenyewe utashangaa. Sasa ngoja nikimbie kidogo kwa sababu muda wetu nao unakaribia kutuacha. Kumbuka somo letu linasema ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Hili ndio somo letu tunalolisoma. Kitabu cha Yohana sura ile ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa tano, mstari wa kwanza mpaka wa tano. Ukisoma kile kisa kinaonyesha kwamba Yesu alipokuwepo hapa duniani alifanya muujiza wa kwanza, na muujiza ule ilikuwa ni kubadili maji kuwa nini? Kuwa divai. Nadhani mnakumbuka, ndio ulikuwa muujiza wa kwanza, the first miracle, kubadili maji kuwa divai. Na Yesu alikuwa ni very social, very social. Alikuwa anahudhuria misiba, anahudhuria mambo ya sherehe, anaongea na watu wote, alikuwa anaongea na hata makahaba, anakaa anaongea nao makahaba, ndio. Alikuwa anachangamana na watu wa aina zote, lakini aliepuka dhambi. Unajua Yesu hakuwa na dhambi, japo aliishi na wenye dhambi, akala na wenye dhambi, lakini hakuwa na dhambi. Ndiye modo, ndiyo kielelezo cha kufuata sisi. Hatuna mwingine, Yesu Kristo. Kwa hiyo kuishi na watu kama hivi tunavyoishi, hakuna vyuo vya Wakristo peke yao ambao ni wenyewe, hata vyuo vyao wanakuja na watu wengine. Hapa tulipo ni chuo ambacho ni cha serikali, ni community.
Ya students wa aina zote, wapagani, wacha Mungu, wa Kristo, wako hapa, wote tuko hapa. Lakini hatukatai, hatuwezi kuwa na shule yetu peke yetu, chuo chetu. Mungu ni mpango wa Mungu, tuchangamane humu humu, watu wa aina zote, wa maisha yote, hata kule mnakoishi ndio hivyo hivyo. Hivyo ndio mchanganyiko. Lakini kuchangamana na watu sio dhambi. Lakini kila wakati kumbuka, unapoishi na watu, epuka, epuka, epuka dhambi. Ishi na watu, lakini muombe Mungu akusaidie kuepuka dhambi. Ndicho kilimfanya Yesu kuwa mshindi. Aliishi na watu, aliongea na wenye dhambi, alikula na watu na makahaba, lakini aliepuka dhambi. Can you imagine? Aliepuka dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni social kama nilivyosema. Na hapa sasa ilikuwa ni wakati wa harusi. Watu wamealikwa, mama yake naye alikwenda, Yesu naye akaenda pale. Na unajua kwenye harusi, ukisikia harusi, watu wakisema harusi ilikuwa